Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada, mimi wananiita Salim Muislamu,
Mimi wananiita Jacqueline Christian.
Jacqueline Mkristo. Hebu injika swali yako tuisikie.
Kwa natamani kuuliza ni different ya Christian na Islamic ni gani?
Tofauti ya Uislamu na Ukristo ni kwamba Uislamu ni dini aliyotupendelea Mwenyezi Mungu tuwe Waislamu. Hebu sikiza Qur'an nasemaje? Qur'an 2:138. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu wote wawe katika Uislamu. Ila sasa Ukristo utakuja ni kuonyeshe nayo imetokea wapi. Muonyeshe vizuri naone maandiko. Inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, Uislamu ni pamba la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Asante. Kwanza Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu. Teremka.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Unasikia Mungu ndiye ametupambia Uislamu. So Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Qur'ani 5:3. Sikiza. Tofauti kubwa sana ya Uislamu na Ukristo. Ndio unaona Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Muhammad Muislamu, Yesu Muislamu. Manabii wote walikuja na dini moja ambayo ni ya Uislamu. Sikiza vizuri.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, leo waliokufuru wamekata tamaa na dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
5:3. Asante. Asante.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, sawa eh? Lakini Ukristo tunaambiwaje? 5:14 Qur'an. Ukristo ni watu waliojiita Wakristo. Sikiza inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Lakini unasikia, so Wakristo ni watu waliojiita Wakristo, lakini Mungu anasema tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa katika yale waliokumbushwa. Lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So wewe ukiwa Muislamu utakuwa unanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema uabudu mara tano kwa siku, unafanya ibada mara tano kwa siku. Mungu anasema mwanamke ukitoka kwa nyumba uwe umejistiri kuanzia kichwa mpaka miguu vizuri, umejistiri. Ukitoka kwa nyumba unajistiri hivyo. Unapata vizuri, kwa sababu Uislamu ni kufuata sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu.
Sawa, ila swali ni mavazi yana nini utofauti gani?
Mavazi yana utofauti kubwa sana kwa sababu Qur'ani 33:59, unapotoka kwa nyumba ukiwa mwanamke umeweka kifua iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja iko wazi, kila mtu atakuwa akikuchokoza kwa sababu anaona kuna kitu unatembeza.
Tofauti kama upi?
Lakini ukitoka ukiwa umejifunika vizuri, kila mtu atakupa heshima, atadhania huyu ni mke wa mtu, atakupa heshima. So hata akitaka kuongea na wewe ataongea na heshima, sio mambo ya sijui nini, hapana. Itabidi ni heshima, kwa sababu tayari anaona huyu dada kajiheshimu namna alivyovaa. Unaambiangwa physical appearance ya mtu, kuna kitu inakueleza kuhusiana na ule mtu. Physical appearance, vyenye ule mtu amevaa, vyenye amekaa. Lakini wewe ukipatana na mtu ametoboa kitofu, kitofu yote iko nje, mgongo yote iko nje, kifua yote iko nje, mapaja yote iko nje, hata wewe, hata kama ni mtoto wako amekuja na msichana kama huyo, utamuadvise aendelee kuoa msichana kama huyo shwari?
La hasha.
Sasa kama wewe utamkataza asioe msichana kama huyo, kwa sababu unaona huyu msichana atakuletea baraka kwa boma. Sikiza Mungu anasemaje 33:59.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambiwe wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
Unaona? So Uislamu wanaambiwa mwanamke akivaa vizuri, kwanza atajulikana ni mwanamke wa heshima, kisha hatoudhiwa na watu. Udhiwa ni ile unachezewa chezewa. Saa hii ukienda kitovu iko nje, mapaja yako nje, kifua iko nje, mgongo iko nje, weenda usimame katika area ambayo matatu zinabeba. Ule mwenye kondakta atakuja kwanza, atakuwa anakushikashika, ingia hapa dada, kwa sababu anaona huyu ni. Lakini ukiwa umevaa vizuri, kwanza anaogopa huyu, inawezekana mke wa mtu, naweza mguza nikapata ngumi. So So venye umevaa pia dressing code yako inakueleza zaidi huu mtu yuko namna gani.
Hapo nimekuelewa, ila dini kuna tofauti gani? Kwa maana sisi huenda kama siku ya Ijumaa na nyinyi wa mnaenda Ijumaa, sisi wa tunaenda Jumapili. Kwa nini?
Asante sana. Kwanza ni makosa mtu kuenda Ijumaa peke yake kwa msikiti. Hiyo ni makosa kwa sababu Muislamu anafaa kuabudu kila siku 22:36 Qur'an. Wewe ukiona Muislamu ati kazi yake anaabudu Ijumaa peke yake, anahitaji apewe mawaidha. Ibada ni kila siku, maadamu Mungu amekuamsha uko hai. Kwanza asubuhi wakati umeamka unaanza na ibada. Ndio unasikianga saa 11 tunaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Maana yake ukiamka unaabudu Mungu. Na saa 2 ya usiku Allahu Akbar, Allahu, wakati unaenda kulala unaabudu Mungu, ndio unaenda kulala. Kila siku mara 5. Sikiza inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano.
Waislamu wanaabudu mara 5 kwa siku, sio Ijumaa peke yake. Hata Ijumaa tunaabudu mara 5. Hata leo Sunday tunaabudu mara 5.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani misikiti, na humtukuza humo asubuhi na jioni.
Na humo Yaani Waislamu tunaabudu mara 5 kwa siku, hatuabudu ati siku moja ya Ijumaa, hapana. Ijumaa inakuwa ni idi kubwa, ni idi ndogo katika Waislamu. So kukiadhiniwa watu wote wanaenda wanapatana, alafu kunatolewa hutuba wanaenda. Lakini pia Ijumaa tunaabudu mara 5, Jumapili mara 5, Jumatatu mara 5. Hata leo Jumapili tulikuwa kwa msikiti na saa 12 tunarudi kwa msikiti, saa 10 na saa 2 ya usiku tunarudi kwa msikiti. So kila siku tunaabudu mara 5 kwa siku. Kuabudu Mungu kwa wiki siku moja ni makosa.
Na kwenye Korani yenu Mungu alipumzika siku gani?
Katika Qur'ani yetu Mungu hakupumzika. Mungu hajapumzika. Ameumba mbingu 7, ardhi 7, wala machovu hayakumgusa. Ukiona Mungu anayepumzika, kidogo kuna maswali ya kujiuliza. Mungu hachoki. Kitu ya kwanza, Mungu wetu hachoki. Qur'ani 2:255, nianzie hapo kwanza. Mungu hachoki. Alafu tuangalie Surah Yunus 10:7. Mungu hachoki. Mungu akichoka na viumbe wanamwabudu itakuwa namna gani? Mungu hapumziki. Mungu kila wakati. Wakati huku ni mchana, kuna sehemu ni usiku, na kuna watu bado wanaomuomba Mungu huko, na huko kuna watu wanamuomba Mungu. Na kesho sisi tukienda kulala, kuna wengine ndio wameamka wanatafuta riziki wanamuomba Mungu. Sasa Mungu akichoka, nani atasaidia hawa viumbe wake? Mungu hachoki. Sikiza inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo.
Asante.
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Unasikia Mungu hasinzii wala halali, maanake hapati ile kuchoka. So katika theory ya Biblia ndio wanasema ati Mungu alipoumba kapumzika, lakini katika Qur'ani hakuna mahali Mungu anapumzika. Suratu Yunus 10:7 kama sijakosea, 10:7 Suratu Yunus, angalia inasemaje? Ameziumba mbingu na kisha akanini katika arshi yake. 11:7, 11:7 Suratu Hud, sio Yunus, Suratu Hud. Huwa inatoka kidogo tu. Sikiza dada, maanake nataka nikufunze mambo mengine mapya hujaifunzwa. 11:7 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
Sikiza, Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi kwa siku 6.
Anaendelea kusema na arshi yake ilikuwa juu ya maji, kakuumbeni ili kukufanyieni mtihani.
Rudia pole pole, rudia pole pole tuone kama nini, rudia tena. Yeye.
Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji, kakuumbeni ili kukufanyieni mtihani, aonyeshe ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri.
13:7 niangalie Suratu Rad. 13:7 Suratu Rad. Suratu Rad.
13:7. Nasemaje?
13:7
Sotrad. Na ardhi wala machovu hayakumguza. Aya inanitoka tu kidogo. 50:38, hebu niangalilie, inanitoka hiyo aya. Namalizia tu dada, nikufunze kitu ingine, naona unafaa kufunzwa kidogo tu kabla uondoke. Ehe.
Ndio hiyo.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao katika nyakati sita, wala hayakutugusa machovu.
Asante. Wala Mungu hakuchoka. So Mungu hakupumzika. Unaona, ndio tunamwabudu kila siku. So ukiona Mungu amepumzika, ujue kidogo kuna maswali, kwa sababu Mungu akipumzika, binadamu nao watafanyaje?
Hapo kutakuwa na shida.
Unaona eh? Una swali lingine?
Hapo nimepungukiwa na maswali.
Umepungukiwa na maswali, hakuna tatizo. Mimi dada na swali moja ningependa kujua. Wewe ni Mkristo halisi?
Naam.
Mkristo kabisa.
Naam.
Asante sana. Na Biblia huwa mnasomewa au mnapitia juu juu?
Huwa tunasomewa ila mimi na kanisa huwa naenda mara moja moja.
Oh, hata wewe ni wa siku moja moja kwa kanisa, sio kila wakati. Asante sana. Muhammad unamjua?
La hasha.
Umjui? 48:29 Quran. Tumwanzie hapo.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So ukisikia watu wanasema Muhammadu Rasulullah, ujue wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu.
Naye Musa ni nani?
Naye Musa ni nani? Musa ni mtume pia wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa ajili ya ametumwa na Mwenyezi Mungu. Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ibrahimu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawa wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu na haifai kuabudu. Ukiwaabudu unaenda motoni. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni. Anayefaa kuabudiwa ni nani? 17:22 Qur'an. Muonyeshe aone anayefaa kuabudiwa nani. 17:22 Qur'an.
Suratu Bani Israil.
Naam baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Mungu anasema msiabudu yoyote isipokuwa yeye Mungu peke yake. Unaona, ndio sisi tunaabudu Mungu peke yake. Asante. Wewe umeniambia unafuata Biblia eh?
Naam.
Asante. Sikiza Biblia inasemaje kuhusiana na wanawake kama nyinyi, wanawake wazuri. Sikiza 2:8 Timotheo wa kwanza. Alafu telemke polepole tumfunze kitu moja asije akakisahau tena. Maana nimeona hiyo ndio amesahau tu kidogo, lakini atairekebisha tu polepole. 2:8.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Yaani wanaume waongoze ibada, sio wanawake. Unajua kule kanisani nyinyi wanawake naonanga mnaongoza. Bwana asifiwe. Ni makosa mwanamke kuongoza ibada.
Kwa nini?
Kwa nini? Nitakuonyesha saa hii. Wacha nimalize na hii.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Hivyo hivyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Unasikia mwanamke avae mavazi ya kujistiri.
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Ala, kumbe Biblia inasema wanawake usishuke nini?
Nywele.
Nywele. Nywele inayokatazwa ni nywele ya kuongeza, lakini ile nywele yako original unaweza ukaishika. Unanipata vizuri? Hizi nywele huwa wanawake mnaongeza ni matatizo, Biblia inakataa, kwa sababu hizi nywele ambao mnaongeza nyingi zinanyolewa watu wamekufa huko India, ni za maiti, si uongo. Na wengine wale maskini kwa sababu ya nuksi wanaenda wanauza, wananyolewa, alafu inafanyiwa preservation, ikipreserviwa inatumwa Afrika. Na zingine zinatengenezwa na hizi nini za makongo inatengenezwa, alafu wewe unachukua hizi kamba za makongo unajaza kwa kichwa, wakati Mungu amekuumba kakupa nywele tena very beautiful, nzuri. Nywele yako unaweza itengeneza na ikawa mzuri na ukashuka ile nywele yako original, umeelewa?
Wewe unauliza mbona wanawake wasihubiri? Sio mimi, ni Biblia 14 34 wa Korinto wa kwanza. Sio mimi nasema, Biblia ndio inasema. Sikiza inasemaje?
Oh, inasema mwalimu wangu, wanawake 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 na wanyamaze katika kanisa, Maana hawana ruksa kunena, bali watii kama vile ninavyo Torati na nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Wanawake kwa nini? Bali teremka. Kwa nini? So Biblia inasema mwanamke hata akiwa na swali asiende kuuliza pasta, kwa sababu pindi utakapoenda kuuliza pasta, hapo ndio mnaweza anza urafiki na pasta. Unaambiwa ukiwa na shida nenda kaulize bwanako nyumbani, usije ukaulize mchungaji. Uko na bwanako, bwana ndio kiongozi, sio pasta ndio kiongozi wa kwako. Unajua nyinyi wanawake mmewachukulia wachungaji ndio viongozi wa nyumbani kwenu. Ni makosa. Bwanako ndio kiongozi wa nyumbani kwako, sio mchungaji. Mchungaji ako na kwake, aongoze kwake. Wewe una kwako, kwako kunaongozwa na bwanako. 2:12 Timotheo. Unajua nakufunza vitu huwezi funzwa, kwa sababu wewe ukipata matatizo unakimbia kuuliza mchungaji. Badala ukipata matatizo uulize bwanako, au ukikosa kuuliza bwanako unauliza baba yake bwanako.
Kama hujaolewa.
Kama hujaolewa, si uko na mzazi wako?
Babako.
Uko na brother yako. Unauliza upande wa kwenu. Sikiza inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, simpi mwanamke ruksa ya kufundisha
Biblia inasema hapatiwi mwanamke ruksa ya kufundisha, na nashangaa napata wanawake wanafundisha wanaume.
wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adam ndiye aliumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Kwa nini? Kwa nini Malisia? Unaona? So ni Mungu aliweka hiyo taratibu. Unamjua Yesu?
Ndio.
Wakati alikuja alichagua wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Wanawake walikuwa wangapi?
Hamna.
Kwani yeye mbona alibagua wanawake?
Sababu alijua mwanamke ni mdhaifu.
Kuna kazi ya wanawake na kuna kazi ya wanaume. Kazi ya kufundisha kama kutangaza, kuhubiri nini ya wanaume. Wanawake wana kazi yao tena kubwa sana, na ndio unaona katika Uislamu mwanamke anaruhusiwa mpaka kuswali kwa nyumba yake, sio lazima aende kwa msikiti, lakini akiwa na time anaweza enda kwa msikiti, lakini akiwa mambo yamemshika anaswali nyumbani na swala yake inakubalika. Pata vizuri eh? Yaani Uislamu ni dini imewaweka watu katika level yake, na ndio unaona hautawahi pata ati kuna imamu ambaye anaswalisha ambaye ni mwanamke. Unapata vizuri? Ati kuna Amina ati ndio anaongoza msikiti wa Matopeni, hakuna. Unanipata vizuri? Ni wanaume, kwa sababu Mungu ametuumba, anajua madhaifu yetu, anajua madhaifu ya wanaume na madhaifu ya wanawake. So wanawake wana kazi zao na wanaume wana kazi zao. Uko na swali lingine ya ziada, tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, na unaamini Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini manabii wote. Unaanza kuswali mara 5 kwa msikiti, unapata buibui yako nzuri, alafu unaenda madrasa, unakuwa ukisoma. Madrasa ya watu wazima, sio ya wale watoto wa kuchapwa. Hakuna kubatizwa. Ni neno, unakuwa safi kwa ajili ya maneno. Sasa tukikuweka kwa maji unaweza pata limuni ya bure, na kutoa limuni ni shindano 7. Unaona? So tunakutamkisha maneno, unakuwa safi kwa ajili ya yale maneno.
Haya, nimeelewa.
Umeelewa? Una swali lingine?
Hamna, sina swali.
So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Wakati wote nafasi iko katika Uislamu. Ni mdogo bado, si ndio? Ndio nikakuweka peni kidogo, lakini uliza nisikie.
But si tuko na 7 days na si kwa hiyo Quran yenyu imesema that Mungu wenyu aliumba dunia na mbinguni for 6 days. What happened to the seventh day?
Tunaelezwa katika maumbile yake kukamilisha mbingu na ardhi, ameumba na wakati siku 6. Hiyo ndio amekamilisha. Hakuna ati siku ya 7 ati akapumzika, hapana. Siku zote Mwenyezi Mungu yuko katika kazi zake.
Na mbona tuko na seventh day?
Seventh day sijajua mmetoa wapi, kwa sababu kwa Biblia sijaipata. Sawa eh? Haya, karibu brother. Nasikia swali yako nzuri pia. Karibu. Mimi wananiita Salim.
Wananiita Henry.
Henry, asante sana Henry. Henry Muislamu Kristo?
Kristo.
Asante sana Henry. Mimi ni Muislamu. Je, ungekuwa na swali yote ungependa kuwauliza Waislamu? Muda mrefu tumekaa msikitini sana. Na nimeshangaa juzi juzi kuna kiongozi mmoja amesema dunia inaisha tarehe 2. Inaisha tarehe 2, haikuisha.
Alafu juzi nikaona anasema ati Mungu anaandika message kwa simu. Nikashangaa, kwani siku hizi Mungu anatumia simu kuandika? Hata nyi Wakristo vitu vingine afala taakilun ni vitu ya kufikiria. Yaani ni kama mwingine niliona mahali, unajua sasa huwezi muingilia mambo yake. Anaambia watu atitikisa hii simu hivi itaingia pesa kwa M-Pesa. Nani huyo atakuto? Sasa hii ukitumiwa pesa kwa wrong number ukule unafungwa nchi ya Kenya. Mtu anaenda anachukua OB, unatafutwa na DCI, unachukuliwa, unafungwa kwa sababu umekula pesa ya watu. Na huyu anakuambia utikise simu hivi ati itaingia 50,000, itoke wapi? Wewe 50,000 nadhani zinapatikana hivi hivi. Tuache hiyo. Una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Ningependa kuuliza, kuna swali ambaye huwa inanitatiza kidogo. Muislamu alitoka wapi?
Asante sana. Muislamu alitoka wapi? 22:77 Qur'an. Nzuri ajue 22:78 Qur'an.
Muislamu alitoka
Huyu Muislamu katoka wapi?
wapi? Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Asante. Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
So Muislamu kwanza ameitwa na Mwenyezi Mungu Muislamu. 64:2 Qur'an. Teremka, nimpe vitu yote. Kwanza aliyemuita Muislamu ni Mungu. Sasa huu Muislamu katoka wapi halisi yake? 64:2 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yaani Mungu ndiye ametuumba sisi wanadamu wote.
na kuna wengine wenu ni makafir na wengine wenu ni Waislamu.
So Muislamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. So chanzo cha Muislamu ametoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amempa Uislamu na Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. Hatukukaa chini tukajiita Waislamu, hapana. Aliyetuita Waislamu ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu, na unasikia tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwake Mungu tumetoka na kwake Mungu tunarudi. Wakati Muislamu anakufa, hayo ndio maneno tunasema, sio mambo ya rest in peace, hapana.
Na sasa kama tuseme Yesu inasemekanaga aliingia katika tumbo ya mamake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Naye Muhammad aliingia kwa njia, alikuja kwa njia gani?
42:49 Qur'an. Majibu yamo. Muhammad pia naye alikuja kwa njia gani? 42:49 Qur'an.
Mambo yako wazi.
Wako wazi kaka.
Heri kuelewa
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Anaumba apendavyo,
Yaani Mungu anaumba apendavyo.
anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
Kumbe Mungu ndiye anapeana watoto.
watoto
So Muhammad alitoka kwa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu Mungu ndiye anapeana watoto.
Lakini unajua kuna kitu ambaye huwa inatatiza. Kwa sababu inasemekana Mariamu hakuwa ameonana na bwanake Yusufu.
Gani hiyo? Asanti, asanti
Naye Muhammad babake alikuwa ameonana na mamake.
kabisa. Kwa sababu unapoonana na mke wako, si wewe unampa watoto, anayepeana watoto Mungu. Wewe inakuwa uko starehe zako pale kwa mke wako.
Kwa nini Yusufu hakumpa Mariamu hiyo mbegu ya mtoto?
Yusufu,
Yesu mwenyewe alionywa na akaambia Mariamu yani ako na mimba na asiwahi lala na yeye. Na kwa sababu ya kutolala na yeye, ili kwa sababu ile mimba ambayo imekuwa ndani yake ya Roho Mtakatifu. Naye Muhammad ilikuwaje?
si nimekueleza vizuri, babake amelala na mamake, lakini anayepeana watoto ni Mungu.
Lakini haikutoka kama ya
Hata mimi tulia, inatoka kwa Mungu yote. Mtoto anapatikana kwa uwezo wa Mungu. Uliza hata hawa wanawake wanaweza kuwa anatafuta mtoto apati, kwa sababu Mungu hajasema. Mungu ndiye anapeana watoto, sio mwanaume anapeana watoto. Ile ni system Mungu ameweka, unapitia kwa mwanaume ndiye anapatikana, lakini anayepeana watoto ni Mungu. Mariamu hakulala na mwanaume kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Alileta mtoto bila mwanaume kwa sababu ni kiumbe cha Mungu.
Muhammad kiumbe cha Mungu, wewe na mimi kiumbe cha Mungu, zote viumbe vya Mungu, lakini kuja duniani tumekuja tofauti. Adam alikuja duniani hana baba hana mama, alitoka kwa mchanga, lakini Adam kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Huwezi mwekea Mungu mipaka ati asiumbe hivi, hapana. Lakini Mungu hana watoto, hazai. Mungu ni muumbaji, ameumba. Yesu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mariamu. Hawa watoto wote tunapewa na Mungu, na ndio mtoto anaweza fariki kwa sababu si wako wewe, si wewe unamchunga, anayemchunga ni Mungu aliyemuumba. Na unasemanga hiyo ni mapenzi ya nani?
Mapenzi ya Mungu.
Sio mapenzi yako, kwa sababu Mungu ndiye alileta na ndiye anachukua vyenye anataka.
Ndiye aliyefanya na ndiye alifanya
Angekuwa ni wako ungeambia Mungu huyu uchukui, huyu ni wangu nimezaa, we Mungu uchukui. Lakini kwa sababu si wako, Mungu ndiye anachukua akitaka.
mali yake.
Ni mali ya Mungu.
Mali yake.
Hata wewe mwenyewe mali ya Mungu. So huwezi bishana na Mungu ati huyu mtoto ni wangu, hapana. Ni kiumbe cha Mungu, wakati wote Mungu anaweza chukua. So Mungu ameleta Mariamu, Mariamu amezaliwa na babake na mamake, lakini Mariamu kumzaa Nabii Isa ibn Maryam amezaa bila mwanaume kwa uwezo wa Mungu. Na mimi na wewe kupatikana, tumepatikana kwa uwezo wa Mungu. Ama wewe uliandika barua uzaliwe kwa ile kabila huko?
Hakuna mtu huwaga anaandika barua.
Nani alisababisha uzaliwe huko?
Mungu peke yake.
Alafu basi Mungu ndio kila kitu. Sasa yeye ndiye anajalia kila kitu. Ndio unaona tuko hivyo. Lete maswali, mwaga maswali yote. Usizuie maswali, ya mwage. Lete maswali, tunafundishana. Unajua tukikaa na ile fikra ya watu ambao wanakaa nayo ati dini hii sijui ni chafu, dini hii iko hivi, watu wakiongea wanapata solution. Unapata vizuri eh? Kama saa hii mimi naonanga kitu inifurahishi, atilete 5,000 tuharibu madhabahu. Hiyo madhabahu kama unajua imejengwa, chukua nyundo nenda haribu na nyundo, sio pesa. Unapata vizuri eh? Na ukiona ati nyota yangu iko na uchafu, achana nayo. Nyota ama kitu yoyote maisha yangu inasafishwa na Mungu, nafanya dua kwa Mungu, mambo yangu inakuwa safi. Ati wewe unaosha nyota za watu, si uoshe yako kwanza. Alafu hiyo nyota inaoshangwa na sabuni gani? Ariel ama Omo?
Sijawahi elewa hata mimi.
Hata wewe kumbe hujaielewa. Ndio hivyo. Sasa ukielewa, ndio injika swali baba. Vitu vingine hata wewe unafaa ujiulize. Kwani alafu Mungu mbona ampende tu huyu ndio anaoshanga nyota za watu yako, yani yako inakuanga tu chafu wakati wote. Alafu zile nyota za watu wachafu ni maskini tu. Maanake sijaisikia Runda wakiambiwa kuja waoshewe nyota zao. Yaani maskini tu kutoka hapa kwetu ndio wanaoshewa.
Kwa hivyo ndio wana nyota chafu.
Unajua kuna vitu vingine hata wewe ukiangalia unaona hapa hapana. Hapa hapana. Alafu hata pepo. Wewe usaisikia crusade imefanyika, watu Runda wale matajiri amekuja na V8, amekuja na Range Rover ya 40 million. Unasikia anaambiwa receive, anaanguka. Usaiona?
Hakuna, sijawahi.
Si tunaonanga hata rais akienda kanisani, mawaziri wakienda kanisani, usaisikia pasa receive, rais akaanguka.
Hakuna.
Kwani hii pepo inakuanga? Kwani pepo inafuatanga maskini tu? Kwani hizi pepo mbona zinafuata tu maskini? Kwani maskini ndio ana shida gani?
Hana shida hata si ni wa Mungu.
Sasa hii ndio mimi nakutoa katika akili. Hii huwa ni kitu ya kupumbaza watu, kwa sababu lau ingekuwa ni pepo ya ukweli, basi wangetolewa hata matajiri. Kwani hii pepo inatafuta tu maskini, mimi ambaye sina kakitu. Andika swali lingine, una swali lingine?
Nina swali lingine.
Weka ndio tusikie dada pia maswali yake.
Ili mtu akitaka kuwa Muislamu anafaa kufanya nini?
Mtu akitaka kuwa Muislamu anafaa kuamini Qur'ani 2:136. Ni hiyo tu, ukiamini hiyo kwisha ushakuwa Muislamu. Qur'ani 2:136. Imani tu hiyo basi ushakuwa Muislamu. Na katika Uislamu hakuna ati mambo ati panda mbegu, hakuna hiyo. Katika Uislamu kuna kutoa sadaka. Tena kutoa sadaka inahimizwa katika Uislamu. Lakini sadaka inayotolewa katika Uislamu ni wewe unatafuta maskini unampatia hiyo sadaka, sio kwenda kupatia mtu anatembea na Range Rover. Itakuwa akili yako ifanyi kazi. Utapatiaje mtu anatembea na Range Rover 1000 wakati jirani yako anakufa njaa?
Unaanza na ndugu zako
Unaanza na ndugu zako kwanza nyumbani kwenu. Kwanza nimeona kuna watu wengine, sitaki kuwataja sana, ni wachungaji wanakosanisha watu, wanaweka baria kati ya watu na watu wao, wanakuambia wewe naona unarogwa na ndugu yako, ili uweke uadui na ndugu yako, uweke uadui na mamako, ili wewe umfanye yeye ndio rafiki. Ukipata mali unampatia yeye, sio ndugu zako unawasaidia. Sijui kama unaiona hiyo trend, unawekewa baria mpaka unaambiwa mamako anakuroga.
Hivi wewe mamako unaendea haja kama watoto wadogo, anaendanga haja kubwa haja ndogo, alafu mama ndiye anamtoa vizuri, anampanguza vizuri, alafu ati akiwa mtu mzima ambiwe huyo mama ndiye anamloga akufe. Si angemuua wakati alikuwa mtoto mdogo?
Wenyewe angemua wakati alikuwa mdogo.
Na angeshika tu shingo tu,
Hata angeulizwa na mtu.
alafu na aseme mtoto amekufa. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, asemeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Yaani Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja peke yake, uamini Mungu watatu, Mungu ni mmoja, ndio tunasema la ilaha illa Allah. Unaona? Alafu tunamalizia Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukisema hivyo wewe ni Muislamu tayari. Ya pili inakuwa ni sala. Sala unaswali mara 5 kwa siku, isipokuwa wanawake wakipatwa na siku zao. Pata? Sema siku zao, wewe mtu mzima unajua. Wakiwa siku zao hawaswali wakati hiyo, unapata vizuri. Zikiisha wanaendelea kusali. Lakini wanaume wanaswali kila siku mara 5. Wanawake wanaswali kila siku mara 5, isipokuwa kwa dharura hiyo yao. Sawa eh? Kwa ukimaliza sala kuna kitu inaitwa zaka, kutoa zaka. Zaka imewekwa na Mwenyezi Mungu vizuri sana katika Uislamu. Zaka sio 10%, hakuna kitu inaitwa 10%. 10% ni kitu ya kukuibia wewe mnyonge. Ati 10% ya mshahara yako unapelekea mtu mwingine awe anakula na watoto wake, sio hivyo. Inakuwa zaka unatoa mwaka mara moja. Mwaka unaangalia ile pesa uko nayo, mahali uko nayo, mbuzi nini, ukiona imefika kiwango ambao kimewekwa, unatoa unapatia maskini, anatoka katika umaskini, naye mwaka hii ingine anasaidia mtu mwingine. Ndio unaona society ya Kiislamu watu wanasema Waislamu sijui ni matajiri. Hapana, ni kwa sababu wanafuata amri ya Mungu inavyosema. Wale ambao wanazo wanawasaidia wale wanyonge, nao wale wanyonge wanasaidia wale wanyonge wao. Pata vizuri eh? Lakini sio mtu mmoja ati tunaokota pesa hapa tunapatia mtu mmoja wanakula tu na mke wake. Hapana. Kwani wao ndio wamependwa na Mungu tu peke yao duniani? Kila mtu afanye kazi, lakini kuna ile kuinuana inaitwa zaka. Unanipata vizuri? Ukitoka zaka kuna kufunga Ramadhani. Kufunga Ramadhani hatufungi kama Shakahola, ati unafunga siku 40 mpaka ukufe ukamuone Yesu. Ni uongo hiyo. Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kuna wengine wanasema Waislamu hawafungi, wanabadilisha diet. Useme vyenye utasema, sisi ndio tumepewa hiyo amri. Na ndio unaona hakuna Muislamu amewahi kufa ati kwa sababu amefunga. Kwa sababu Mungu amekuweka, anajua mwili wako na anajua shida ya mwili wako. Figo zikikosa maji siku 3, hizo figo zina fail. Na ndio unaona watu wengi wanaokufa huko Shakahola wanakufa kwa sababu ya figo kukosa maji. Para vizuri eh? So tumewekewa hiyo kufunga, tunafunga siku 30. Na hiyo kufunga sio kila mtu anafunga. Ni vizuri nikueleze. Hii kufunga, mtu mzee ambaye amezeeka ile kiwango, wewe unajua uzee sio kama wewe, mzee mwenye amezeeka kabisa hawezi kufunga, hawezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula. Mama pia ambao mimba yake imekuwa ni kubwa, unaona imefika ile kiwango lazima awe anakula, unanipata vizuri. Na mtu mgonjwa hafungi, kwa sababu kuna ugonjwa umegonjeka, unaweza funga ukafa, unaona. So Uislamu haijaleta uzito, imeleta wepesi katika wanadamu, maisha unaoishi duniani na ukiondoka na nini na kuenda kuhiji Maka. Na kuhiji, unahiji kama uko na uwezo, uko na uwezo wa kulipa ndege na kuenda na kuachia family vizuri, unaenda unahiji. Pata vizuri eh? Na mtu hiyo ndio nguzo tano ya Uislamu. Unaona? Na Uislamu unafanyia wepesi. Mtu akifa akiwa Muislamu, hakuna mambo ya kuchukua sanduku elfu ya 200,000 ati ufanye disco matanga sijui nini, hapana. Mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anapelekwa kaburini, anazikwa. Very simple. Hata tajiri amezikwa rais wa Nigeria. Watu wa Nigeria walishika mdomo hivi, wale ambao si Waislamu. Wanauliza rais mzima wa Nigeria, mnamfunga na kitambaa, mnamuweka tu kwa mchanga bila kukoroga simiti wala nini? Wanaambiwa ndio ni mtu kama wale wengine, na ndio mwisho wa maisha ya mwanadamu, ndio haya. Very simple.
Nimekubali.
Umekubali eh? Uko tayari kuwa Muislamu? Ni free, hakuna membership card wala hakuna ati ukisilimu hapa ati lazima tukwambie uende msikiti ya Soweto peke yake. Hapana.
Ukisilimu unaingia msikiti yote maadamu anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Sio mtu unampata ametoka hapa Jakaranda anaenda Kawangware kanisa. Ukimuuliza unaenda wapi? Naenda kanisa. Wapi? Kawangware. Kwa nini? Na hii yote unapita ni makanisa na wanasoma Biblia. Anakuambia hakuna kanisa yangu hapa, yangu iko Kawangware. Hiyo hakuna katika Uislamu. Mahali upo kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia. Kwa nini? Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu popote duniani.
Popote duniani.
Na Muislamu akipata Muislamu mwenzake ana shida, anajua ni ndugu yake ana shida, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Uko tayari?
Si kwa wakati huu.
Sio kwa wakati huu. Na sisi hatulazimishi mtu. Qur'ani 2:256, tuingie swali lingine.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anamkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Ndio hiyo. Sisi hatukulazimishi, lakini tumekufikishia. Kazi yetu ni kukufikishia. Sawa eh? Siku nyingine ukipata swali wewe leta. Karibu Bernard, asante sana.
Mimi naitwa Bernard.
Muislamu mie.
Mimi Kristo.
Asante sana. Injika swali tulisikie.
Swali langu ni hili. Tangu nizaliwe mimi huwa nasikia ya kwamba sijawahi sikia kundi la kikaidi la Kikristo. Mimi husikia tu makundi ya kikaidi ya Kiislamu. Hapo naweza nieleza nielewe. Na kweli hapo
Asante sana. Wala usiwe na wasiwasi, mimi nitakueleza vizuri na nimalize, kwa sababu unavyosikia makundi ya kigaidi ya Waislamu, sawa eh? Hii ni kitu mimi naona imetengenezwa na fikra ya kimagharibi. Kwa nini? Gaddafi alipouawa tuliambiwa Gaddafi ni terrorist, na Gaddafi hakuwa terrorist. Gaddafi alisema Afrika iwe nchi moja, hawa kama Kenya ziwe ni kaunti, tuwe na dola yetu ya Kiafrika na tutumie asilimali ambayo tuko nayo Afrika, inatosha. Akaonekana huyu ako na fikira nzuri na atakosesha wengine unga. Ikasemekana Gaddafi ni gaidi, akamalizwa ni terrorist, wakati Gaddafi sio terrorist. So hii ni kitu kinatengenezwa. Libya ilikuwa ni nchi tajiri ndani ya Afrika, sidanganywe na mtu. Libya wanachimba mafuta mingi sana, lakini alikuwa akisaidia watu wake mpaka ukienda kuoa ulikuwa unaenda kwa chifu wa huko kwao, unasema gharama yako, unasaidiwa, unaenda unaoa. Lakini alipojulikana huyu atasaidia watu hivyo, akaambiwa pia yeye ni gaidi, akagongwa, akamalizwa. Hakuna gaidi yuko pale. Pili, hii kitu ya ugaidi ni kutengenezwa. Mimi tangu nizaliwe Kongo kunakuwa na vita tangu nizaliwe. Wewe tangu uzaliwe Kongo ulipata kukuwa na vita?
ilikuwa
Kongo ni magaidi wagani wako huko?
Wakristo.
Wakristo at 123.
Nauliza ni Wakristo.
Ndio nakuweka vizuri. Hakuna kitu kama ugaidi, hii ni kitu inatengenezwa. Kongo, wanaopiganisha Kongo ni hao bambo wenyenye hao, wanataka kuiba dhahabu ambao ziko pale Kongo. Kongo kuna rasilimali kubwa sana, lakini lazima walete vita. Nyinyi wakati mnapigana, wao wanapora. So hii mambo ya terrorism ama nini ni creation ya watu. Ndio unaona hao unasema sijui M23 sijui nini, utapata wako na silaha. Silaha wanatoa wapi wakati Afrika hatuna kampuni ya kutengeneza silaha? Zinatoka huko huko kwa hao wazungu, ndio wenye hizo silaha, na hawaingii mahali mpaka kuwe na nini. Wakati waliingia Iraq, Iraq tuliambiwa kuna ule nani alikuwa anaitwa Saddam, ati ako na mass destruction, mpaka leo haijaipatikana. Walisema tena haijapatikana. So hii inakuwa ni kitu ya kuwakandamiza watu wengine, ndio muwe wakati wote tuko slave ya watu wengine, hawataki uamke. So ndio umewekwa katika hiyo fikra, kwa sababu katika Uislamu ukiua mtu, sikiza sheria yake 5:32 Qur'an. Uislamu uko wazi, na ndio unaona hata nchi ya Kenya utapata Waislamu wameajiriwa ima kwa jeshi ima kwa polisi, ila sehemu yote. Wataajiri vipi watu ambao wanajua ni magaidi? Watawapatia kazi namna gani? Wewe, hii inakuwa ni creation na fairness mmewekewa juu ya Uislamu. Sikiza Uislamu inasemaje ukiua mtu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua, bila kuua mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote.
Hey. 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 Yaani wewe ukiua mtu mmoja katika Uislamu, makosa yake unaandikiwa umeua watu wote duniani. Wewe ni mtu wa motoni. 17:33 Qur'an.
So wewe utasikia oh, sijui Al-Qaeda, sijui nini, unaambiwa hiyo ni makundi ya Kiislamu. Hakuna, angalia nyuma yake, nani wako nyuma ya hiyo makundi. Wewe usiangalie tu mbele, angalia nani yako nyuma yake.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Wale wasomi wanasemanga ukiona umbwa anabweka sana usiangalie umbwa, angalia nani yako nyuma ya hiyo umbwa, nani ametuma hiyo umbwa.
Okay, sasa swali.
Ngoja kidogo, 17:30.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua
Usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
isipokuwa kwa haki.
Yaani Mungu amekataza usiue. Sasa itakuwaje mtu atengeneze kikundi aseme ni cha Uislamu kinaua watu? Makosa, dhambi kubwa sana. Dhambi ya kuua katika Uislamu ni dhambi kubwa, na ukiua mtu unafaa na wewe uawe.
Swali lingine, mwezi kama huu wa 8 na tarehe 8 kama ya juzi tulikuwa na mambo ya ile ya bomb blast ya American Embassy hapa Nairobi. Wakasema ni Osama bin Laden ambaye ni kiongozi, jua alikuwa wa kikundi gani hapa. Alafu Westgate same. Sasa kwa sema hiyo ilikuwa ni exaggeration, haikukuwa.
Kwanza naona hujui historia. Osama bin Laden alikuwa kwanza ni intelligence ya Amerika, CIA.
CIA.
Na ndio nikakwambia hizi mambo nyiwe Wakristo mnaipata juu juu. Osama ndio walisaidia Amerika kuangusha USSR ya Russia wakati ilikuwa nini. So ile ilikuwa ni grupu yao. So wakikosana ndio wamemweka sasa namna hivyo. So hii dunia kwanza, hii mambo ya aina hiyo ni mazito kaka, usiingie hivi hivi.
Jina la kazi lilikuwa ni Team Osman.
Team Osman wao ndio walikuwa na kikosi ya CIA ya kuangusha Russia.
Najua hiyo.
Inajulikana vizuri. Sasa walimtumia, alafu wamekosana, wanageuka wanamuita terrorist. Wakati wao ndio walimtrain kila kitu, alikuwa anajua anafanya. Sasa watasemaje yeye ndiye amenini? Maumau ambao ni wa Kenya, mtu ambaye ako na hiyo miaka ya zamani anajua Maumau waliitwa terrorist na wazungu. Angalia gazeti ya zamani, Maumau walikuwa wanaandikwa a terrorist group from Kenya called Maumau. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanapigania freedom yao. Wazungu wakawaita terrorist Maumau. Sasa wewe ukisimama useme Maumau ni kweli walikuwa terrorist, mpaka leo hatungekuwa tumepata uhuru.
Imeondolewa na Kibaki 24.
Kibaki ndio aliondoa hiyo sheria ya kuita Maumau terrorist, na ndio wakaanza kustaki Uingereza walipwe Maumau, na wakalipwa juzi. Wale watu ambao hawajui wafuatiliangi mambo ya Kenya, walilipwa wale Maumau walikuwa wamebaki, walilipwa na Uingereza kwa sababu walidhulumiwa na waliitwa kikundi ya kigaidi. Wakati Maumau wako wagaidi ama walikuwa wagaidi Maumau?
Mama alikuwa anapigania right.
Alafu
Sasa
sasa hata saa hii enda hapa Israeli utasikia Gaza wanaitwa terrorist, lakini wanaumizwa. Ukiangalia wewe na macho yako vizuri, kati ya Israeli na Gaza nani terrorist? Israeli ndio terrorist. Wanaua watoto, wanaua wamama, wanaangusha mabomu, wanaweka mji yote inakuwa iko flat, alafu wao wanasema wale ni magaidi, tunamaliza. Mtoto kama huyu atakuwa gaidi wapi? So kwa sababu ndio wanaruru dunia, wanaweza kufanya chochote wanachotaka. Hata wewe wanaweza sema hata sio Mkenya na ikasemekana ndio hiyo, kwa sababu ndio wanaruru dunia, wako na media, wako na kila kitu. Mpaka ICC wamesema Israeli wanafanya genocide, kuua watu ambao hawana hatia. Mpaka France niliona wanaandamana, mpaka wabunge wao wanasema hawa watu wanafanya makosa, wanaua watu innocent. Lakini wanakuambia Gaza ni terrorist. Gaza yenyewe hata hawana uwezo wote, hata chakula ya tumbo ya kukula. Watu wanapata njaa Gaza mpaka wanakufa kwa ajili ya chakula ya kula, alafu unaambiwa hawa ni terrorist.
okay, swali lingine. Mbona mtu yoyote ambaye ni Mkristo anaitwa na Muislamu kafiri? Kafiri humaanisha aje?
Asante sana. Mbona mtu ambaye sio Muislamu ati Mkristo anaitwa kafiri? Kafiri ina maana gani? Funga Qur'ani, lete Biblia tuulize Biblia kafiri ina maana gani?
Sio sisi.
Sio sisi, Biblia ndio itatupa maana ya kafiri. 1:4 Yuda. Muonyeshe Biblia inasema kafiri mtu aina gani?
Sisi hatujasema kabisa.
Biblia yenyewe. Unajua watu kuisoma Biblia hawajasoma. Sikiza Biblia inasemaje? 1:4 Yuda, Ufunuo Yohana 1:1 hapo. Yuda iko hapo. Ufunuo Yohana 1:1 Yuda ndio hiyo. 1:4 Yuda. Kitabu cha Yuda. Biblia yenyewe. Sikiza.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, na humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante. Kumbe Biblia inatuambia Kafiri ni mtu yoyote anayemkana Mola aliye peke yake.
Okay, nimesikia.
Pole pole ndio tumalize.
Nimesikia hapo yule mtu ambaye anayebadilisha amri ya Mungu ndio kafiri.
Asanti.
Na sasa Mkristo huwa anabadili aje amri
Ndio nataka tumalize hapa. Rudia. Rudia kwa usikonde tuone.
Usikonde, usikonde. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Hey. Hawa ni makafiri. Makafiri maana yake
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Wanabadilisha namna gani?
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Nao kumbe hawa wanamkataa yeye aliye pekee.
peke yake ambao Wakristo wanamkataa?
Tulia, sijasema Wakristo, ndio nataka nijue. Ukisikia naishi peke yangu, niko na mtoto?
Ah ah,
Sina mtoto. Niko na ndugu yangu, na tunaambiwa Mungu ni pekee,
hauna, uko peke yake.
na wewe unasema Mungu ako na
Eh? Mimi nimesema aje?
ndio nataka nijue, wewe katika imani yako unasema Mungu ni wata.
Ninaamini hivi Mungu ako na utatu ndani yake, lakini mmoja. Una
Basi ndio hiyo sasa, kwa sababu Mungu amekuambia, ndio unaingia sasa hapo.
eh?
Mungu anakuambia yeye ni wa pekee,
Na si ni Biblia ndio unasoma ama ni tofauti?
kwani si ndio hii nasoma?
Na si ndio inasema Yesu ni Mungu wa utatu ama Mungu ni Mungu wa utatu?
Sijaiona. Rudia tena.
Inasema mwalimu wangu,
Ndio unaingilia hapo. Hii imani ya kuambiwa utatu ndio inakuingiza katika kule ukafiri, kwa sababu haiko kwa Biblia.
Haiko hapa.
Imani ya Mungu watatu haiko kwa kama kuna mchungaji ana andiko inasema Mungu watatu katika Biblia, aje hapa. Yesu mwenyewe alipoulizwa swali alisema Mungu mmoja peke yake.
Mungu Mwana na Roho Mungu Kristo na Roho Mtakatifu inatoka wapi? Haiko hapa.
Hakuna kitu kama hiyo na katika vitabu, hakuna vitabu.
Haiko hapa.
Kama kuna mchungaji aje hapa atuletee hiyo. Rudia umalize.
inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Hey. Na ndio hao walikuja wakajiingiza kwa siri, wanasema Mungu ni watatu, wanasema Mungu ana mtoto, maanake wamemkataa Mola aliye peke yake. Sikiza habari.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa uongo, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola,
Nao wanamkataa aliye peke yake Mola. Ukisikia aliye peke yake, maana yake hana msaidizi. Isaya anatuambiaje? 44:24 Isaya. Ukisikia aliye peke yake hana msaidizi, asaidiwi na yote. So ukisema Mungu watatu unaingia hapo kwa Biblia. Wewe ukiingia hapo unasema Waislamu wananitukana, wakati sio Waislamu, ni Biblia yako. Biblia yako ndio inakueleza hivyo. Rudia, sikiza 44:24 Isaya.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Kumbe hata Mungu anasema kila kitu anafanya.
Hii Biblia iliandikwa na nani uba kwanza?
Sasa asaanza kuikataa hii Biblia.
Sijakataa, imeandikwa na nani? Kwa sababu mnasema nje inataja mambo ya Yesu, haijataja Muhammad, na ni Biblia tu moja mnasoma.
Mambo ya Yesu imetaja.
Sasa
Na Yesu anatuambiaje mambo yake? Yake imetaja 8:40 Yohana. Asa elewa Mungu ni wa pekee. Hata Yesu kwanza, hebu wewe tuulize Yesu. Mungu ni wangapi wewe Yesu? 4:10 Mathayo. Alafu tuende kwa Yesu yeye ni nani? Mbona unajua ukienda kwa utaratibu utaelewa. Hii mambo ingine huwa mnafunzwa kwa fujo.
Ni usanii.
Sikiza inasemaje?
4:10 nasema mwalimu wangu, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasemaje? Ala, kumbe hata Yesu anasema uabudu Mungu pekee.
Yake na Yesu, kwani Wakristo wanaabudu nani?
Wakristo wanaabudu nani?
Wanaabudu nasema waabudu Mungu ama wanaabudu
Oh, Wakristo wanaabudu Mungu. Ah, mimi sijajua. Unajua nilipita kwa crusade nyingine, sijajua Wakristo wanaabudu nani. Ndio umefanya vizuri umekuja. Nilipita kwa crusade nyingine ilikuwa hapa ile wakati nyingine nikasikia wakisema anastahili kuabudiwa, anastahili nani?
Yesu.
nani? Yesu.
Oh, so kumbe nyinyi mnaabudu Yesu, amwabudu nani?
Okay, ni sawa. Ni sawa.
Anataka uniweke wazi kama hao watu wa crusade walikosea, kwa sababu mimi niliwasikia wakisema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Badala waseme Mungu wakasema Yesu.
1:20 Warumi. Mungu alikuwa anajua mtakataa kumwabudu na amesema mlikataa. Sasa wewe inafaa urudi kumwabudu Mungu. 1:20 Warumi.
Oh, inasema 1:20 mwalimu wangu kwenye kuandika Rumi.
Warumi.
Inasema kwa sababu ya mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasio na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Kumbe mlipojua Mungu hamkumtukuza kama ndiye Mungu wala hamkumshukuru Mungu. Walifanyaje?
bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye giza, yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
Asante. Asante. Mkabadilisha sura ya Mungu asiyekuwa na uharibifu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Mkasema ati Mungu alikuja akajifanya binadamu, akazaliwa na binadamu, akafa kwa ajili ya dhambi yetu, na ni Mungu, mkasema hivyo. Sasa nyinyi ndio mlibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu. Teremka chini, na ya ndege na ya wanyama,
na ya ndege na ya wanyama na vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo
kwa sababu ya kubadilisha ile utukufu wa Mungu.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjia na heshima miili yao.
Asante. Mpaka watu wakaivunjia heshima miili yao. Mtu anakuambia my dress my choice, kwa sababu mliacha ile utukufu wa Mungu.
Okay, swali lingine. Swali lingine.
Hujaenda kwa swali lingine, lazima tuulize wewe Yesu wewe ni nani? 8:40 Yohana.
Kabla ya kwenda huko
Kabla hiyo swali lingine, swali utauliza yote. Hapo ukija mimi nakufunza taratibu, tena hakuna malipo na hakuna kunini.
ili tumalize kushona.
8:40 Yohana. Nataka umuonyeshe kitabu cha Yohana 8:40.
8:40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Yesu anasema yeye ni lakini sasa Allah, kumbe Yesu anasema sasa mnataka kuniua mimi mtu ambao nimewaambia maneno ya kweli niliyosikia kwa nani?
Ni mwana wa Mungu huyo?
Rudia tusikie kama ni mwana wa Mungu.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Kumbe Yesu anasema yeye ni na amewaambia maneno ya kweli ambayo aliyasikia kwa nani?
Ni mtu kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa sababu yeye sio nani? Si Mungu.
Sawa, nimekubali, nisikie, niende kwa swali lingine.
Asante. Enda kwa swali lingine umalize tuweke huyu kaka.
Kuna Mungu
Naam.
ambaye ni Mungu mmoja.
Ngoja kidogo. Atulie tu. Tunamaliza na huyu tunamrudisha huyu. Wala hata sichukii swali ya mtu mwingine. Badala ya kuongea nje akuje aeleze watu wote wapate elimu. Haya.
Kuna Mungu mmoja duniani, si ndio? Ama aliyeumba ni Mungu ni mmoja.
Asante. Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili.
Sasa nataka unieleze mwanzo wa Muhammad ilianzaje na ikafika mpaka wa leo. Tujue alianzia wapi mpaka akafika wa leo.
Asante. Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na mamake akiitwa Amina na babake akiitwa Abdullahi. Naona Abdallah. Naona Abdullahi ndio amemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwaka wa 570.
Akalelewa, lakini babake kafariki kabla hajamzaa, kabla hajazaliwa, naye mamake alipomzaa hakukaa miezi 6 akaondoka. Unaonipata vizuri eh? Akabaki ni mtoto yatima, akalelewa, akafika miaka 40 ndiye akapewa utume, katumwa kwa ajili ya walimwengu wote mpaka wewe na mimi. 21:107 Qur'an. Ndiye akatufikia hapa Kenya. 21:107 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa Waluya, katumwa kwa Wakamba, katumwa kwa Wataita, katumwa kwa Wajaluo, katumwa kwa Wamasai, katumwa kwa ajili ya watu wote. Hajatumwa kwa ajili ya kabila fulani, kwa ajili ya watu wote. Na Uislamu ndio unaona haubagui, uwe wewe ni kabila gani au gani, wewe ukienda kwa msikiti unapanga safu.
Ndani ya msikiti unaweza ukaingia ukapata labda kuna viti mbili au tatu, sio za VIP, hapana, ni za wale watu ambao tunasemanga ni disable, si ndio tunawaita hivyo? Disable maana yake walemavu kwa Kiswahili kizuri, ndio inawekwa pale kwa sababu wewe unajua hali ya walemavu, akija ataka, lakini sio ati waziri amekuja ati kwa sababu yeye ana ile ukubwa wake ati aende akakae kwa hiyo kiti. Hakuna, anakaa kwa mkeka, anaswali, anamaliza. Hakuna kufanya siasa ndani ya msikiti, marufuku. Akimaliza aende akafanye siasa yake huko nje, kwa sababu ndani ya msikiti kuna watu wa kabila zote. Bara vizuri eh? Na kuna watu wanashika hii chama mkono, hii chama mkono. Sasa kwa msikiti wamekuja kumuomba Mungu, sio siasa. Ukitaka siasa weka kwa kiwanja, watu watakuja. Kwa msikiti ndio huwezi ona ati waziri amekuja, ati unaambiwa wewe maskini ondoka hapo mbele, waziri amekuja. Wapi? Akichelewa anakaa huko nyuma, anaswali huko na anatoka, hata huwezi jidhani kama waziri alikuwa huko.
Hata kama ni rahisi.
Si wengine tunaswalingi nao tena unamwambia stau, stau, unamwambia songeza mguu. Kumbe kwenda kuinuka hivi unaona ai ai ai, huyu ni waziri bana. Waziri huyu. Ndio hiyo msikiti. Kwa sababu waziri wake ofisi yake. Hapa wote tuko sawa. So karibu katika Uislamu.
Niulize swali la mwisho niondoke.
Leta, hakuna shida.
Mimi nimekaa na Uislamu Mombasa muda mrefu sana, tangu nikiwa ujana, nimetoka huko nikiwa mzee.
Asante sana.
Kufanya kazi huko.
Mombasa raha.
Mbona nina belief ya kwamba Waislamu wengi sana wanaamini katika majini na ushirikina mwingi, kwa nini?
Asante sana. Kama Muislamu ataamini katika majini na ushirikina, tunarudi kwa Qur'ani. 8:2 Qur'ani inatuambiaje kuhusiana na imani ya Waislamu? Mbona vitu vyepesi? 8:2 Qur'ani. Tuulize kama Waislamu wanaamini katika hizi mambo. 8:2 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Sikiza, Muislamu wa kweli kweli anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zake hujaa hofu.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu
Sikiza, Waislamu wa kweli hawana kuamini mizimu. Huwezi kuona Muislamu wa kweli anaenda kuabudu mizimu ati ndio apate mali. Tunajua Mwenyezi Mungu ndio Razak, ndio Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku, sio mapango.
wala pango
Wala Waislamu hawana kuamini mapango wala shetani au majini ati jini atakuletea mali.
wala shetani
Muislamu haamini, kwa sababu Muislamu anajua anayeruzuku ni Mwenyezi Mungu, sio jini. Jini mwenyewe anamhitaji Mwenyezi Mungu ndio Mungu ampe riziki. Sasa wewe utaenda kumuomba jini namna gani wakati hana mali jini? Anaye mali ni Mwenyezi Mungu. Malizia.
wala makaburi wala mengineyo.
Wala makaburi. Muislamu hana kuamini hizi vitu. Muislamu anatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Anapopata riziki anamshukuru Mungu, anasema alhamdulillah. Anapokosa anasema alhamdulillah, kesho nitapata insha Allah, kwa sababu anayeruzuku ni Mungu, sio jini.
Kwa hivyo wale Waislamu wanaasi dini ama si Waislamu, ama si Waislamu?
Jini ana uwezo gani? Asanti. Hakuna shida. Hata sisi unaweza enda ukapata kuna Wakristo, unaweza enda ukapata Wakristo ambao ni wachawi, Wakristo ambao ni nini. Hiyo ni ule Mkristo ameamua kufanya hiyo jambo. Sasa kama kuna Muislamu ameingia katika maswala ya kuamini majini ndio wanampa riziki, ameingia katika ushirikina na anafaa atubu kabla haijafika siku ya kifo chake. Kwa sababu sisi akitubu Mungu anamsamehe. Sisi hatuwezi wekea mtu roadblock ati wewe huwezi samehewa na Mungu, kwani sisi ni wazuri namna gani? Hata sisi tuna makosa zetu. So kila mtu anarudi kwa Mungu, Mungu anamsamehe. Na Mungu anasamehe dhambi yote. Huwa anasema hili jambo kuna watu hawaelewi. Hata kama umemdhulumu mtu, sawa eh? Mungu anakusamehe lakini kwa masharti. Uende urudishe, kama ni simu yake ulichukua umrudishie, sawa eh? Lakini kama umemtafuta umemkosa, unaambiwa utoe sadaka, lakini izidi ile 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 uliyomdhulumu, ndio siku ya kiyama utamrudishia thawabu yake, kwa sababu lazima utamlipa. Mbala nzuri, kama hukumuona hapa duniani ukamuomba msamaha, huko siku ya kiyama utamuomba. So Uislamu nakwambia ufanye ya ziadat. Pata vizuri eh? Mungu anasamehe dhambi zote.
Sana.
Lengo urudi kwa Mungu. 39:53 sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, lakini kuna masharti. Sio unaenda kuzini na wake za watu alafu wewe unakimbia tu kwa Mungu kuomba msamaha. Kuna makosa makubwa sana hayo. Napata vizuri eh? Malizia.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Hakika Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Maadamu mtafanyaje? Teremka.
Anaenda kusema na rejeeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake kabla kukujieni adhabu, kisha mtanusuriwa.
Yaani unarejea kwa Mungu, unaacha yale uliokuwa unafanya maovu. Lakini kama ulikuwa umechukua simu ya mtu unamrudishia, alafu Mungu anakusamehe.
Sasa nasikia Biblia na Qur'an ni kama inahubiri sasa, mbona mnaleta tofauti hapo? Mimi sielewi, nasikia kama iko kwa Biblia tu hiyo bado.
Tofauti iko wapi? Tofauti ni
Ile kitu mnasema hapa inahubiri hapa na hiyo kwa Biblia bado.
tofauti ni wewe hutaki kufuata Biblia ukawa Muislamu.
Oh.
Ukifuata Biblia
Nikifuata Biblia nakuwa Muislamu.
Unakuwa Muislamu kwa tayari.
Kwa hivyo hawa Wakristo hawafuati Biblia.
Wewe ufuati, wachana na hawa Wakristo, wewe ufuati. Unajua sasa unanipiganisha, wewe mwenyewe ufuati Biblia kwa sababu wewe si Muislamu. Wewe ukifuata Biblia unakuwa Muislamu.
Oh.
Automatic unakuwa Muislamu.
Biblia inafundisha Uislamu
Inafundisha Uislamu.
Wewe mwenyewe ukifuata unakuwa Muislamu.
Kwa hivyo mbona mko Qur'an na Qur'an badala ya Biblia?
Tumekuja na Biblia na Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio huda linasi, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote.
Sawa, nimekubali.
Umekubali eh? Haya, tulia. Haya, karibu brother. Kidogo huyu brother akaribia hapa. Umsikie vizuri. Karibia hapa. Mbona una nini nyingi? Haya, mimi wananiita Salim Gibson, asante.
Mimi ni Gibson.
Muislamu Kristo.
Mimi Mkristo.
Mkristo dhehebu gani hivi?
Methodist.
Methodist. Yesu pia alikuwa Methodist?
Hiyo sio haijalishi.
Inajarisha kwa sababu huwezi toa kitu ambacho watu hawajui. Hebu tupatie kwa brief, Methodist imeanza lini, headquarter yake iko wapi? Maana tunataka kujua hizi imani.
na mwanzilishi nani?
Huwezi na mwanzilishi nani? Huwezi kutuambia ijarishi wakati wewe unaenda. Utataka hao Wakristo wengine wakuje Methodist ama waende wapi? Unaona, mimi nawaambia wakuwe Waislamu. Sasa hebu tupe historia ndogo ya Methodist.
Wao ni Wakristo.
Headquarter iko wapi? Nani mwanzilishi wa Methodist?
Hiyo haijalishi bwana. Hiyo ni siasa.
Ni sawa muelewa. Yaani yeye anasema Methodist ni kichama ya siasa. Kwa sababu ananiambia hiyo ni siasa. Si nimekuuliza utueleze imeanza lini, headquarter iko nchi gani? Kwa mfano, nataka tuelewane vizuri. Katholiki tunajua headquarter iko Italy na inaongozwa na mtu mmoja amechaguliwa juzi baada ya yule mwingine kufariki, anaitwa Papa Benedict sijui wangapi, wa 16, si ndio? Sijui ametoka South America juzi, tunajua. Haya, Anglican tunajua headquarter yake iko Uingereza. Hii ingine wanaita PCA iko Scotland. SDA tunajua iko America headquarter yao.
Salvation.
Lutheran iko Germany. Salvation Army tunajua. Sasa hii yako ndio tuanze.
Sasa hiyo ina maana gani?
Hiyo ina maana tujue chipuko la jambo mahali limeanzia.
Ina maana gani?
Hebu uliza swali yako, maanake naona imani yako yenyewe unaficha.
Si imani. Hiyo soma hiyo sura hiyo nini? Qur'an 72:1 hapo.
72:1 Qur'an, soma. Sikia swali yako.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lisikia Qur'an likasema, hakika tumeisikia Qur'an ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Mpaka ngapi?
Endelea kidogo.
Na hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopinduka mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Niendelee tu.
Ajia hapo. Kununua sema Qur'ani hakuna kitu ya kama majini. Hiyo ni nini naongelewa hapo?
Sawa, hoja yako ni gani hapo?
Ngoja kwanza, sijamuelewa.
Sema nini Waislamu hawana kitu yote kama majini. Siona majini naongelewa hapo kwa Qur'ani.
Hakuna shida. Ngojeni kidogo. Unajua elimu ni kitu mzuri kwenda kwa shule. Biblia pia inaongea kuhusu shetani. So Wakristo ndio shetani ama?
Shetani na majini na kuna mahali napatana.
Shetani ndio mbaya kuliko majini. Ndio nasema hivi, katika Biblia pia imesema kuna shetani. So kuongelea shetani, hata Biblia imeongelea majini 17:7 Walawi. So kuongelea majini haimaanishi ndio unakuwa na majini.
Majini kama
17 iseme majini 17:7 Walawi.
Ngoja tu kidogo. Yeye anasema kitabu hakifai kutaja majini. Sasa Biblia yenyewe inataja majini 17:7 Walawi. Unajua elimu ni kitu mzuri sana.
Inasema mwalimu wangu, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Biblia hii inasema majini, hajaiona, anakagua. Anakagua. Rudi halafu umalize.
Wapi hapo nione?
17:7 Walawi hajaiona kama Biblia inataja majini. 17, tulia, tunataka tumjue shida yake iko wapi.
Na Wakristo mlianza
Tena zilikuwa zinatolewa sadaka.
zamani, mlianza kusema paka paka.
Rudia alafu maliza watu wote wasikie.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao hawafuata ili wafanye uasherati nao.
Ambao kumbe katika Biblia watu walikuwa wanafanya usherati na majini. Sasa ndio tutasimama hapa tuseme, si unaona Wakristo nyinyi mnafanya usherati na majini, hiyo itakuwa upungufu wa elimu.
Sasa walianzia huku majini.
Majini walianzia huku kwa Biblia. So Qur'ani kutaja majini ni viumbe walikuwa wametajwa wamo.
Sasa ndio mnasema kanisani kila
Sasa shida iko wapi kutaja? Na ndio kanisani unasema pepo toka in the name of kila Sunday. Kwani receive mnatoa. Sasa ndio tutasema wasitoe. Hoja ya huyu ndio sijaipata. Yeye anasema makosa Qur'ani kutaja jini. Sasa tunauliza mbona Biblia nayo inataja majini?
sasa kwa sababu majini wako kanisani, ndio tuseme kanisani
Ndio. Kuna swali ya mwisho. Kuna mtu ana swali ya mwisho? Swali moja ya mwisho. Karibu ulize hiyo swali moja ya mwisho. Manake kaka nimetafuta swali yake nimekosa. Yeye anasema ni makosa kitabu kutaja majini. So aende ararue basi hii kama Biblia inataja majini urarue. Kwa sababu sio sisi. Tulia sasa tumepata swali ya mwisho. Manake nimetafuta swali yako siipati. Wewe unaniambia ni makosa vitabu kutaja majini. Ningekuwa usiwe na wasiwasi.
Umeniharakisha hata kitu nilikuwa nataka.
Wewe umetuambia ni makosa vitabu hata Yesu mwenyewe alibebwa na shetani akapelekwa katika mnara mkubwa.
na akamchagua kwa
Kama hujajua. Tena shetani akamwambia ukinisujudia nitakupa hii mali yote. Sasa kwa sababu Yesu aliongea na shetani ndio tusikubali Yesu nabii wa Mungu. Brother, elimu haiendi hivyo.
na Yesu mwenyewe alichagua shetani kwa
Kaka mimi ananiita Salim.
Ah, wewe rafiki yangu nadhani unanichua mimi
Na kuona Ruben Wanga unanipitia, lakini hivi siku za karibu hujanipitia.
kabisa. Ah, niko bahati nzuri nimekuta.
Lakini hapa sasa umekuja rate, haujanipitia kwa siku hizi.
Asante sana, asante sana.
Niko tu pale Ruben. Ruben ndio base yangu.
Nimekutafuta sana huko. Asante sana.
Umenitafuta tena nimehepea huku Jacaranda, unanifuata huku.
Bado nakufuata, bado nakufuata. Asante sana.
Asante. Una swali moja kwa ajili ya muda. Kesho ukija mapema tunaanza mapema. Tunawafundisha watu ukweli. Alafu kuna mchungaji mmoja nataka nikutume kwake.
Sa
Nimeona akisema ati Mungu anaandika message kwa simu. Na huyo huyo mchungaji ndiye alituambia dunia inaisha tarehe 2. Huyo huyo tu.
damu tafuta, asante sana. Damu tafuta.
Umemjua eh?
Damu tafuta.
Awache kuchezea Wakenya.
Asante sana.
Ati atatupa adhabu vyenye alifanya Haiti. Hiyo ni mchezo wako nayo.
Asante sana. Damu tafuta.
Alete swali. Swali moja lete.
Bahati mbaya mnataka moja lakini ningependa mbili, lakini nitafuata masharti yenu.
Wacha tuchukue moja kwa ajili ya time. Hakuna wewe ukija mapema mimi nakupa, si unajuanga nakupa hata 1 hour.
Nitafuata kabisa. Asante sana.
Alete hiyo swali.
So ningependa kujua kama nyinyi Waislamu mnaamini katika okay, sauti. Ningependa kujua kama nyinyi Waislamu mnaamini katika Roho Takatifu.
Asante. 16:102 Qur'ani, kama tunaamini katika Roho Mtakatifu. Mbona vitu kama hivyo sasa maswali ndio hayo. Wewe naona utasilimu hivi karibuni, sijui nini kinakuzuia.
Siwezi jaribu. Samahani kaka,
16:120 kama tunaamini Roho Takatifu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, sema Roho Takatifu, yaani Jibril,
Asante baba. Roho Takatifu amefanyaje?
ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kuwadhubutishia wale walioamini na kuwa uongofu na habari njema kwa waliosilimu.
Tunaamini Roho Takatifu, tunaamini yeye ndiye amekuja kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na huyo huyo ndiye alikuja kwa Maryam binti Imran, akaja akamwambia atapata mtoto kwa uwezo wa Mungu.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Huyo huyo Roho Takatifu ambaye ni Jibril, tunamwamini vizuri sana.
huyo mnaamini. Tukitamatisha tu kidogo, dunia iliumbwa na watu wangapi?
Tunamwamini.
Mungu wangapi?
Dunia imeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Eh, peke yake. Aha, haya twende Korani, somee Kurani 51, 47 na 48.
51 47
Tuone nani hawa, sababu kuna swali hapo nimesoma.
kabisa, hakuna shida.
Asante sana.
Anataka ile wingi inna na
Ehe, basi kumbe umejua.
najua si ni kitu nimesoma madarasa.
Aha. Ah, sawa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Suratu Dhariyat.
Naam.
Na mbingu tumezifanya kwa kudra yetu, na hakika sisi ndio wenye uwezo wa kila kitu.
Naam. Asante sana.
Hapo. Sasa ni wangapi? We build, tulijenga.
Asante.
We build. Machangu ni mbaya kidogo, mtasamehe.
Hakuna shida, hakuna shida.
We build the heavens giving.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Sasa ni nani hawa wana
Mbona anatumia wingi badala atumie umoja?
wingi?
Sasa hata nitakufunza na Biblia yako. Ndio nakufunza ndio ujue kwa nini anatumia wingi badala atumie umoja, si ndio hiyo?
Manake hapa ndio nataka Qurani, wache tuende kule ni hapa.
Hapa ndio nakujibu kabisa, ndio nataka nikujibu.
Hapa.
1:26 Mwanzo. Pigie commentary yake haraka haraka, tulia nikujibu hiyo. Kwa nini Mungu anatumia wingi badala atumie umoja? Mbona vitu vidogo? Vitu vidogo tu.
Usiku
Mwacheni, mwacheni. Huyu ni mwalimu tena. Wacheni niwaambie, huyu ni mwalimu wa shule na ana swali ameweka tena, swali nzito.
Hata tamani Saudi Arabia.
Sio swali ndogo.
Kuna wengine walikataa kunijibu lakini
Sikiza. Tulia, mimi nakujibu. Mbona Mungu anatumia wingi? Teremka
Inasema kwa sababu gani?
Sikiza. Angalia, tulia. Commentary wanakueleza sababu gani? Sikiza vizuri.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Si ndio swali yake ameuliza, mbona Mungu anasema tufanye, si hawa ni wengi? Mbona anatumia hii wingi? Sikiza, unajibiwa, unaambiwa
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Asante.
Kuna maana mbili za kuelezea neno hilo. Wataalamu wengine huelezea neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Asante.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo ni usemi wa fumbo, wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
Unasikia? So Mungu anapotumia wingi inataka ni usemi wa fumbo, unataka kutuonyesha cheo cha Mungu, utajiri wa Mungu. Mungu hana limitation ya kutumia maneno, binadamu ndiye ako na limitation ya kutumia maneno. Ndio commentary wakakueleza neno hilo ni neno la fumbo, kusema tufanye, tumefanya sisi, ni kwa sababu wazungu wanasema inaitwa majestic plural. Mungu anaongea anavyotaka, sio kuweka, ni wingi wa kujitukuza, lakini si kwamba ati Mungu ni wengi. Hapana. Kul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, si wengi. Lakini anapozungumza anatumia wingi wa kujitukuza. Na wewe ni mwalimu, unadhani umesoma mambo ya literature, unaona, so unayajua vizuri.
Hayo mambo najua.
So karibu sana, na ukisilimu tunakuita Bilal kwa sababu alikuwa Mwafrika hapa.
sana sana. Siku ya Jumanne nitakuwa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kesho, time nayo imeisha, na wewe umekaa hapa hujauliza.
Siku ya Jumanne nitakuwa hapa.
Sawa sana, karibu sana brother.
Asante sana.
Mwalimu, haya.